Hamna kabisa mzee, hamna mzee. Mama yeye anamwangalia tu. Yeye alikuwa mtu wa Singida, alafu mama ni Msukuma. Akaweka neno la Kisukuma. Enda gweye na hii ndagu. Unasemaje? Magunia yote nimepeleka kwa mchungaji. Uko sawa? Uko sawa? Niko sawa mke wangu. Lete mkono wako. Lete mkono. Jamaa kumbe limeambiwa ukimshika tu namna hii kuna nguvu itaingia mpaka kwenye moyo. Aliposhikwa yule mama akajikuta tu ana leo leo, alafu akadondoka. Wale watoto wakamwangalia baba, wakamwona ndo mara ya kwanza kushika mtu. Yeye aliambiwa nguvu itaingia, lakini kilichofuata akapoteza mpaka fahamu kwanza. Alafu akaambiwa yeye ni mzima, ni nguvu yangu. Alafu kilichofuata kule kanisani, mchungaji akasikia ya kwamba mtu wake amepeleka sadaka hiyo kule. Mchungaji yule akataka mpime kwenye ibada ya katikati. Alafu watu wakaguswa, wakaja wote, maana wanatamani kumwona mtumishi wa Bwana ambaye amekuwa ndagu. Kwa hiyo alipofika, jinsi Mungu alivyomtumia walishangaa. Hapo ndipo Musa, mkono wa Bwana ukawe pamoja naye. Kilichofuata pale, mtumishi wa Mungu wa Musa akawa ameenda kwao Arusha, japo alikuwa Singida lakini akaenda kwao Arusha. Wazazi wake wamehamia Arusha, mpaka leo wanaisha kwa vifo mbalimbali. Sasa hivi hana wazazi tena, ana kaka yake na dada zake. Alipofika kule Arusha akakuta mtu ambaye amedhulumiwa. Sema kudhulumiwa. Amedhulumiwa baada ya kuuza mali yake kubwa, akadhulumiwa shilingi 300, milioni 300. Alipofika akaanza kufundisha, halafu akasema kwa neno la maarifa, kuna mtu umedhulumiwa hivi na vile. Akatoka yule baba akamwombea, halafu akamwambia ndani ya wiki hii Mungu atakutendea. Yule baba akalia akaanguka. Kumbe mtumishi anasema ndani ya wiki hii saa 9 ya usiku, sio ya mchana, saa 9 ya usiku, ibada imefanyika saa 4, saa 9 ya usiku akaja kukuta message ya mtoto inasema kesho uje Chalinze mara moja na shida. Kwa kuwa ameombewa akatoka kwenda hivi akakabidhiwa hela yake kwa kuhesabiwa. Yaani jamaa lile lilikuwa na Mungu, likapewa hela yake yote kwenye begi. Alafu ameenda na mtumishi wa Mungu Musa. Sasa yule baba akaanza kutetemeka. Sasa mtumishi huyu jamaa au atatuvizia tena njiani atuue? Kwa nini hajaweka benki akauliza akaunti zetu? Sasa ametupa kwenye begi. Milioni 200 kwenye begi. Musa akamwambia, nani tulimwomba akatupa hizi hela? Ni Mungu, ni Mungu. Sasa mimi nakwambia hivi, hebu twende hapa, nimeona zinauzwa pikipiki kwanza. Walipoenda chukua hiyo pikipiki vizuri ya kupiga masafa marefu. Alafu kasema ni Musa kwamba mimi najua kuendesha, usiwe na shida. Tutatembea usiku na mchana. Tukifika sehemu tunakula, tunapumzika, tunaendelea mpaka tufike Singida. Toka Chalinze. Wakatoka kule wakaja mpaka Singida. Walipofika Singida kwao dada zake na Musa wakamaliza ibada, wakasema sasa tunaenda kupita nani Shinyanga. Tukishapita Shinyanga sasa tutachukua gari moja kwa moja mpaka Arusha. Tupite Shinyanga kwa sababu zinazuilika. Wakapita wakaenda. Huyo Musa, kumbuka, wamesafiri na huyu mtu na shilingi milioni 200. Baada ya kufika kule Arusha, yule mtu akamwambia Musa, wewe ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimedhulumiwa na yule mtu na tuliuziana wawili tu ile mali, wawili tu bila maandishi. Mungu amefanya mambo ya ajabu. Musa, nataka nikufanyie nini? Akamwambia kwamba Bwana, mimi narudi Singida, nachohitaji kama unaweza nisaidie hata bati 20 za ujenzi wa nyumba, ni tutaondoka wote. Siwaambii familia kwamba nimefungua akaunti na hela zote nimeziweka huko, twende kwanza huko. Kumbe jamaa alipokuja hivi nafaa ambiwa Musa, unataka kanisa liwe kubwa kiaje? Akasema rafiki yangu Samuel, nianza kumwangalia yule jamaa nimwambieje. Nikahesabu miguu 15 upana na urefu miguu 50. Yule jamaa akasema kwamba ni kubwa sana Musa, hili punguza kidogo.
Ongeza tena ikafika 40. Halafu akamwambia lete fundi, wakapiga mahesabu, fundi akasema ile hesabu. Kwa hiyo ikatolewa yote, halafu akabakiziwa milioni 5 za kwake kama matumizi. Kanisa limeisha na viti na vyombo, halafu na milioni 5. Bwana atakuja kwa njia usiyoifikiria.
Kuitii sauti ya Mungu ni vizuri sana. Koreshi mfalme akakutana na vikwazo, lakini alipokumbuka sauti ya Bwana ilivyomwambia na jinsi Mungu atakavyokuwa pamoja naye, Bwana akawa pamoja naye. Lakini kilichomwezesha Koreshi ni ile roho yake kuamshwa na Mungu. Mungu anapoenda kuamsha roho yako kwa ajili ya maombi, ataweka na kitu cha kukusaidia ili pasiwe na upinzani katika maombi, ili mawasiliano yako na Mungu yawe moja kwa moja. Pale Mungu unapomuita kwa ajili ya kitu chochote, Mungu atasikia. Mfalme Koreshi akaweza kuijenga nyumba ya Bwana, japo alikutana na vikwazo. Ninajua katika maombi unakutana na vikwazo. Ninajua katika maisha yako kiafya unakutana na vikwazo. Najua katika hali ya kiuchumi unakutana na vikwazo. Iko roho mchana wa leo ya kuweza kukuwezesha kutembea na hata kufikia hatima yako katika jina lipitalo majina yote, jina safi la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hata mchana wa leo yupo wakiangalia kila mmoja wetu, ni nini kinachoudhibu moyo wako. Anaenda kuamsha roho itakayoenda kukabili sawa na haja ya moyo wako. Sehemu yoyote inayokusumbua, Bwana anaenda kuamsha roho ambayo ni roho yako, na ndani ya roho yako ataweka uweza, ataweka nguvu, ataweka msaada mkubwa. Wangapi mko tayari kupokea jioni ya leo, mchana wa leo? Sema amina.
Tumalizie andiko hilo.
Kitabu cha Ezra sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 6. Biblia inasema, Koreshi mfalme wa Uajemi akasema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja nanyi, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Mstari wa 5. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari ya baadhi za wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi, naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea.
Amen. Watu wote ambao Mungu ameamsha roho zao kukwea. Kabla hajaamsha hakutaka wainuke waende. Alipoamsha roho za watu hawa, akaweka vitu vya kuwawezesha kukutana na chochote ili wapigane nacho, kipingamizi cha aina yoyote wakikutana nacho wapate kukivuka. Kwa hiyo ili upate kuwa mshindi, kuna Mungu leo, kuna Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wanahitaji waamshe roho yako kwa ajili ya shida yako ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Na pia unaweza ukamwambia Mungu aiamshe roho yako kulingana na pale ambapo wewe unaona umeshindwa. Ndani ya Mungu kukuamshia roho yako kuna vitu atakavyoviweka vya kukuwezesha kufanikiwa kile ambacho amekusudia ukipate au kile ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu. Hata leo usiku Bwana aliniambia nibaki kwenye maombi, familia wakaenda kulala. Kwenye saa 7 hapo Mungu akasema nami jambo lile lile, kaniambia hivi, jambo tu ambalo siku zote amezungumza. Samueli, unafurahi sana unapoona watu Kila anachokizungumza Mungu wake anakifuatilia. Mabwawa mengi sasa hivi yanachimbwa ili watu wategemee kilimo cha umwagiliaji. Bwana akaniambia neno lile lile ambalo kila siku anazungumza. Kaniambia kwamba unawaona watu unapokuwa unaelekea Mwanza ambao wamekaa kwenye mbuga mbuga, kasema wanaona hizo nyumba. Bwana akaniambia hizo nyumba wote kule mbeleni watakuja watolewe kwenye hizo sehemu, watapewa gharama zao, fidia zao, na watatolewa yale maeneo. Pale mlipokuwa na vijiji vya ujamaa, hiyo hali itarudi. Alafu akaniambia kwamba nakwambia mambo ya mbele ambayo labda wewe utakuwa haupo. Nchi itawakusanya watu kwa sehemu ambazo hazistahili kwa kilimo, lakini wale watu nchi itakuwa na uwezo wa kujenga ghorofa ili kupunguza ile hali ya kwamba huyu anakaa hapa, yule pale anachukua eneo kubwa. Kama nimesikia Zanzibar wanabadilisha, yani majengo ya kawaida yanabomolewa, halafu wanajenga ghorofa. Zilikuwa nyumba nne za watu, linakuwa ghorofa moja, wanapewa kulingana na nyumba ilivyokuwa. Ilikuwa na vyumba vitatu, napewa vyumba vitatu na sebule, nategemea nyumba yako. Ndio wanabadilisha hivyo. Kwa kweli rais huyu Mungu ambariki, anaibadilisha sana Zanzibar. Sasa katika hali hiyo Bwana akaniambia hata huku Tanzania itakuwa ni hivyo hivyo. Akaniambia ya kwamba kama unataka eneo lako liwe salama mikononi mwako, kama siku zote ninavyokuambia, panda miti ya matunda. Hiyo hawawezi wakaja kuikata wala kukuondosha. Ukaliambie kanisa hivyo kwamba wanunue ardhi, lakini kikubwa kupanda miti ya matunda. Na wote walioko mbugani na sehemu zingine, hata kama watakuwa wamejengaje, wataondolewa. Bwana akaniambia hii nchi ina utajiri mkubwa sana, ina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Akasema tuzidi kuomba ili Bwana azidi kuwasaidia wakuu wetu wa nchi katika hali ya kuifanya Tanzania kubadilika. Uwezo ule Mungu akasema upo, ina vitu vingi Mungu ameibariki. Bado narudia kanisa, pata nafasi ya kifedha, wahi sana viwanja, sio kuuza viwanja. Bwana akaniambia kwamba sisi tulioko mjini tayari namna hii, ukiwa na viwanja vingi kwa mbeleni ni faida sana kwa watoto wako, kwa wajukuu zako. Usifanye maisha yako baba kwa ajili yako peke yako na familia yako hivyo walivyo. Fanya kama Mungu anavyokuwezesha. Angalia kabisa wajukuu wako, waandalie maisha. Nina mtoto wangu Danieli amependa kukaa kwetu, hana wazo la kurudi, na tutakuwa naye, wanafundisha na muziki na mtumishi. Amependa huku, lakini pamoja na kupenda huku, nilimfuata babake, anauza maeneo, anafanyia kitu cha maana. Nikamwambia sasa, rafiki yangu, hizi heka mbili tuwakubalie, maana huku ni nje ya mji, si watu wananunua, tuwaufanye watu wazunguke eneo lako. Kwa hiyo tumewapangilia mmoja wa pili mpaka wa 8, eneo likaisha. Tukaja tena ero hiyo wanataka kumaliza. Kuna ero nyingine ambayo ni ya kwangu, nitaiuza, maana mimi sina mpango wa kwenda huko, na iko kwenye milima huko, wananunua viwanja kwenye milima. Sasa pale katikati kuna eneo zuri la uwazi, nikamwambia japo Danieli hayupo, yuko Shinyanga. Kumbuka yule ni mtoto wa kiume, alafu na dada zake, na dada zake wanazaa. Kwa hiyo hapa lazima tuje tupande miti kuanzia 1000 au na 500, eneo ninavyoliona. Kwa hiyo itakuwa msaada kwa mtoto na kwa dada zake. Tukaelewana hivyo. Namshukuru Mungu toka alipokuwa mdogo wangu mpaka leo, yeye ana miaka 59, mimi na 61. Sijawahi kumpiga kwenzi wala hajawahi kunibishia. Kwa hiyo nitakavyoongea anafuata, tena kwa kupenda kabisa. Kwa hiyo akatii, na sasa tumeliacha lile eneo, lakini tukaliacha na eneo jingine ambalo ndo mtoto Daniel alinunuliwa la kujenga nyumba. Hata Kama hatajenga yeye, angalie maisha yake, si yeye tu, angalie na wajukuu wake, yani maono ya mbele. Kwa hiyo hakuna sehemu itakayouzwa tena kwa ajili ya sauti ya Mungu jinsi inavyotuonyesha. Naweza ukasema kwa nini sasa umesema mmeuza pembeni? Ni kwa sababu ile sehemu ilikuwa mbali na mji, vyepesi sana watu kuvamia shamba na kuanza kufanya wanavyofanya. Kwa hiyo wale tumewaweka pembeni wote ni kama ngome, yaani wao ndio watakuwa walinzi. Sema amina. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukizidi kumsikiliza Mungu, roho yako itaamshwa na tazidi kuzungumza sawa na nafasi yako. Malizia mstari mwingine, naenda kwenye maombezi.
Ezra sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, basi sasa ninyi Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai
Hawa wote walikuwa ni wapinzani wabaya sana kwenye ujenzi.
na hao wenzi wenu wa Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jitengeni na mahali pale, iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake.
Ndio. Amina. Hao wote waliokuwa wakitajwa walikuwa na makundi makubwa yaliyokuwa yakileta upinzani, lakini kwa kuwa Koreshi mtumishi wa Mungu, roho yake imeamshwa na Mungu na kuwekewa vitu vya ziada kwa ajili ya kwenda kujenga ile nyumba, kila upinzani alishinda, japo kwa mateso na magumu. Watu aliopewa Koreshi pale nyuma tumesomewa ya kwamba na watu wale ambao Mungu aliamsha roho zao, yaani Mungu, watu wale ambao Mungu aliweka vitu vyake ndani ya mioyo yao ili kuweza kwenda kuifanya kazi ya Mungu kwa umoja. Mfalme akaagiza maadui wote waliokuwa wanaleta shida. Aliyeagiza si mfalme ambaye alitokewa na yale maono, aliagiza ni mtu mwingine ambaye anaitwa Koreshi. Tulikuwa kitabu cha Ezra. Sasa Mungu anajua upinzani ulio nao, na mchana wa leo Mungu akamshe roho yako ili akuwekee kitu cha kuweza kukabili katika mambo yale ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu. Na usimame. Niwekee kabisa huo wimbo utoke sauti kidogo. Asante Yesu. Naomba neema ya Mungu ipate kuwa kwa kila mmoja wetu. Mungu akamshe roho yake na aweke vitu. Bwana aliniambia juu ya mambo fulani ambayo yanakushinda. Mwambie Mungu amshe roho yako, aweke kitu cha kukusaidia. Nikikwambia hivyo kanisa, hauko sawa katika habari ya kumtii Mungu katika kuwahi. Hauko sawa katika habari ya ibada za katikati. Utajikuta unafanya kazi ya Mungu sana, lakini kuna maeneo ambayo Mungu anayaona kwako hayako sawa. Angalia watu wanavyokufa. Juzi nilikuwa na Mama Saidi akasema, baba unanikatalia kanisa hili ni kubwa mno kufanya usafi. Hapana. Hivyo hivyo nitakapoweza kufika ndo hapo. Yaani sasa hivi ulikuwa na hesabu watu wa kwenye zegu yetu, yaani kwa mwaka tu huu watu 15 wanakufa tu, yani wanakatika tu. Nafuu kuifanya kazi ya Mungu. Watu sasa hivi wanakufa kiajabu ajabu. Niliwaambia kuna roho zimeshushwa za maangamizi. Shetani anaua watu na kujikusanyia, awe mpagani au ameokoka. Niongezee sauti. Yesu wetu ni wa rehema na neema. Neema uliyopewa ya wokovu usiichezee, na baada ya kuyajua mapenzi ya Bwana unatakiwa Tendee kwayo. Fanya mapenzi ya Bwana hivi sasa. Nilipokuwa nimeenda Maswa kipindi hichi, tukiwa pamoja na kijana mwenzangu, kijana wa kipindi kile alikuwa anaitwa Musa. Sasa hivi sisi tumezeeka. Yaani tukaanza kukumbushana juu ya wenzetu waliokufa. Halafu tukajiangalia vijana ambao tulikuwa nao kipindi kile. Sana sana nikakutana tu na vijana watano ambao sasa nao ni wazee. Naongea mbele za Bwana, vijana wenzetu ambao tulikuwa tunacheza nao disco, vijana wenzangu ambao nilikuwa nafundisha nao makumfu, watu 120 hawapo. Na mwenzangu namshukuru Mungu, huyu Musa ni mtumishi wa Mungu, japo kweli kila mtu anavyoitwa anaenda vijijini anafanya ibada na watu labda 15, halafu sadaka inatolewa shilingi 4,000 hivyo, lakini anamtumikia Mungu. Nikamwangalia kijana mwingine, mara anguke mara simame, ambaye sasa hivi naye ni babu, ni mtoaji sana kwa Mungu. Yeye anasaidiwa na sadaka zake. Anaposimama kwa Bwana anakuwa mtoaji sana, anaanguka tena, sadaka zile zinakumbukwa. Watoto wake wote wamesimama ni manabii, Elia na Isaya, wote wako karibu na Mungu. Kuna kijana ambaye alikuja kwenye harusi ya Glory, akianza kuimbisha kama askofu alivyosema, watu wanadondoka, nyimbo za kuabudu watu wanadondoka. Huyo ni Elia, kaka yake anaitwa Isaya. Yaani ndiye anayetabiri kanisani Kalvari kwa Askofu Magwani, kila atakachotabiri kinatokea. Kwa hiyo hao ni watoto wa rafiki yangu Zablon ambao huwa wanamkumbusha Mungu sadaka za baba yao, na Mungu anamrudia Zablon. Akisharudi kwenye neema ya wokovu, mtoaji sana. Kwa hiyo kila mtu kumbe, tambua nafasi yako. Kitu gani kinakufanya kuchelewa ibada? Mtihani mdogo kabisa, lakini mbaya kwa Mungu. Wana watolea mfano tu, Mama Yohana huyo hapa wa Bugweto anakuja kwa miguu.